Hatia, kitu kikubwa inafanya kwenye maisha ya mtu, inaondoa nini? Ujasiri. Inaondoaje ujasiri? Unakuja unaimba mbele za Bwana, unaruka, alafu kuna kitu kinaachiliwa ndani yako. Kiachiliwa ndani yako, yule mtu aliyekuwa anaruka anashusha mikono chini, alafu unasikia tu anaanza kufyonza. Maana yake kuna kitu tayari ameshaibiwa, ameibiwa ujasiri. Shetani anachokifanya mara nyingi sio tu kwenye eneo la dhambi, hata unapoenda kuomba juu ya changamoto fulani ambayo unamwamini Mungu kuitenda, kitu cha kwanza huwa kinaiba ujasiri ni shetani anapokuletea picha ya mtu aliyewahi kupita kwenye changamoto unayopita wewe na hakufanikiwa kutokea upande wa pili. Akikuletea ile picha, ndio unajikuta umeanza kubadilisha maombi, badala ya kuomba kwa ujasiri ya kwamba Mungu najua utatenda, unaanza kusema Baba kama ukipenda. Ukishaanza kuona maana yake ulitakiwa kujua kama Baba niangalie mimi, kila mtu apokee kwa kadiri ya kipimo alichopewa katika jina la Yesu Kristo. Sio kama unanielewa? Utagundua kilichokupeleka kuomba kwa sababu ulijua Baba anataka, ila katikati ya maombi ndio unaanza kusema Baba ikiwa ina, lakini wewe ulienda ulijua anataka, ulijua inampendeza. Ni nini kimeleta lugha ambayo inaonekana kama ni lugha ya unyenyekevu? Ni guilt, hatia imeua ujasiri ndani yako. Na hivyo ndiyo namna ambavyo huwa Mungu anaachilia neno la uponyaji kwa mtu na mtu apone.